Kwa sasa bado unajua tumetunga sheria mbalimbali za kuhakikisha kwamba ile ibara ya 18 ya katiba yetu ina kila mtu yani anaienjoy freedom of expression. Na mimi sehemu ambayo naona ina changamoto, bado ina changamoto ni upatikanaji wa habari kutoka katika ofisi na taasisi mbalimbali za serikali. Unajua mwaka 2016 tulitunga sheria ya Access to Information, ambayo hii Access to Information moja ya kipengele ilikuwa ni taasisi za karibu zote, nafikiri ingawa wao waliweka za serikali, kuwa na mtu maalum kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma. Na hapa ndipo walipoajiriwa wengi zaidi, tuliona maafisa habari, sijui ma PR na ma communication officers. Lakini bado kuna changamoto katika hili kada pia, ambako wao wenyewe kwanza unakuta hawapo huru. Unaweza ukaandika barua au ukaenda kwa mfano akakwambia niandikie maswali yako ili niweze kukujibu. Utaandika ile barua ya hayo maswali ambayo huyu labda mkuu wa taasisi anatakiwa ajibu, yani itakaa mpaka unajisahau. Ukienda tena, bana vipi nilileta barua hapa, maswali yangu, kimekwenda kimerudi. Kwa hiyo unakuta bado licha ya kwamba sheria ile ya upatikanaji wa taarifa imetoa mwongozo mzuri sana kuhusu ni namna gani mwandishi anaweza kwenda kupata taarifa kutoka katika taasisi fulani, lakini bado pamekuwa na kusuasua ama uzito kwa baadhi ya viongozi hawa kutoa taarifa za taasisi zao kwenda kwa umma.
Lakini kama waandishi wa habari pia tumekuwa tukikabiliwa pia na changamoto mbalimbali, hasa pia katika utekelezaji wa majukumu yetu. Na miongoni mwa changamoto ambazo zipo kwa sasa, sasa hivi tumeshuhudia kuna baadhi ya waandishi wa habari, yani unakuta ana jina kubwa, anafahamika, lakini ukienda kwa upande wa maslahi unakuta ana changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hiyo pia imesababisha kwa baadhi ya sisi waandishi wa habari unakuta tunafanya tu yani zile story zetu ili mradi tunafanya, lakini si vile ambavyo inatakiwa. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia story nyingi si zile ambazo zinaweza zikamfanya mwananchi labda apate kitu fulani, ila tunafanya habari ambazo zinamridhisha mtu fulani, yani zipo kimaslahi zaidi. Unakuta akizungumza amesema hayo. Kwa hiyo hii hapa nayo inakuwa ni changamoto kubwa sana na inaharibu hata wale ambao sasa wanachipukia kuja kwenye hii tasnia. Lakini changamoto nyingine iliyopo kwa waajiri wetu, nafikiri mikataba inaweza ikawepo kwa waandishi wa habari, lakini kuna ile changamoto unakuta yani kama mwandishi wa habari unaweza kukaa miezi mitatu, mwingine hata mwaka, hakuna kitu ambacho unakipata. Mtu kwa nje akikuangalia anaona mwandishi wa habari uko vizuri sana, lakini kwa sisi waandishi wa habari ambao tunajuana, tunajua kabisa hapa sisi waandishi wa habari tuna hali ngumu. Kwa hiyo kama serikali, mimi natamani ingekutana hata na wamiliki wa vituo kwa ajili ya kuzungumza nao, kujua namna bora ya kuweza kuwasaidia waandishi wa habari ili hali zao ziweze kuimarika. Kuwa na jina kubwa sio tatizo, lakini je, maisha yako halisi yakoje?
Mimi kama mdau wa habari katika masuala ya uchapishaji, kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaikumba hii tasnia ya habari. Labda kwa ufupi tu ningeelezea. Changamoto ya kwanza ni kuwepo kwa wapasha habari walio wengi ambao wengi wao sio professionals, non-professional, yani I mean, watu waandishi wa habari ambao sio professionals. Tukisema watu ambao sio professional ni hao kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, unaenda unakuta wale watu wa tunasema wachambaji ambao au wadaku ambao wenyewe wanazichukua habari ambazo hazijawekwa kwenye uzani wa zile taratibu za kihabari, ambazo hizo sometimes huwa zinaleta changamoto. Lakini tunaweza tukaongea kwenye swala jingine la uhuru wa vyombo vya habari. Vyombo vya habari naona tofauti na kipindi cha nyuma ambayo tumezoea, vimeminywa kidogo kulingana na sheria ambazo zimetungwa katika miaka hivi ya hivi karibuni, ambayo imekuja kuleta tafrani sana katika kupatikanaji wa habari.
Kuzungumzia siku ya uhuru wa vyombo vya habari kama mwandishi, naweza nikasema ni siku ambayo tunatakiwa kukumbushana majukumu yetu, lakini kikubwa uhuru wa habari upo, lakini kiasi, sio sana.
Nikitolea mfano labda ukisema katika kuandika habari za uchunguzi, waandishi wengi wamekuwa hawajikiti katika kuandika habari za uchunguzi. Hiyo ni kutokana na huu uandishi wa habari kuminywa, kwa sababu mara nyingi ukitaka kuibua vitu ambavyo vitakuwa against labda tuseme na authority. Sasa hapo ukishakuwa against, lazima yani usalama wako kwa ujumla hautakuwa vizuri. Kwa hiyo unakuta waandishi wengi hawajajikita kuandika habari za uchunguzi. Na hata tu kwa mfano mdogo, hata nisiposema habari za uchunguzi, hata tu hizi habari za kawaida, ushirikiano kwa mamlaka nyingine zinakuwa kutoa habari, yani kunakuwa kuna uzungushaji, yani kama kaurasimu fulani, kupata hizo habari inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ushauri wangu, mimi napenda serikali ichukulie umuhimu wa vyombo vya habari kama vile inavyoona inatoa taarifa, maana bila mwandishi jamii kwa ujumla haiwezi kupata taarifa sahihi za maendeleo kwa ujumla.
Sheria kwamba mwandishi anapoenda kujitolea sehemu, basi ajitolea hata ndani ya miezi 8. Baada ya miezi 8 au 6, ikishaisha hiyo, kama umeshaelewa uwezo wako, basi wakupe mkataba na sio kuendelea kukaa pale kukutumikisha na kukudharau, kwa sababu kuna wengine wao ambao wamepata mishahara, wanapata wana mikataba yao, lazima wataendelea kukudharau, watakutumikisha, watakupeleka. Na siku hizi kila mtu anakuwa bosi, hasa inakuwa changamoto. Mtu tu labda anasimamia kituo sehemu, kwamba kaambiwa kwamba nenda ukawasimamie, ukawajenge wale, wewe mwe kama familia. Yeye anakuwa kama bosi kwa kukukandamiza wewe kutokana na hicho, kwa sababu yeye anapata mshahara, wewe upate mshahara, anataka tu hata kiriziki. Ndio maana unakuta sasa hivi waandishi tupo wengi mno. Unaweza ukakuta sehemu mmeitwa, labda mmeitwa waandishi, vyombo vimeitwa 5, lakini mnavamia. Mkifika pale mnaanza kusumbuana na sosi. Sosi anaweza akatoa labda nauli, chochote kinachotokea. Ndio maana unakuta watu tunagombania hata 500.
Pia eneo lingine ambalo naiomba serikali iweze kuwatazama hawa wamiliki wa baadhi ya vyombo vya habari, waone namna gani wanaweza kuishi na sisi waandishi wa habari, hasa hususan tukiangalia katika swala zima la ajira, mikataba na mambo mengine, ili kuweza kumwezesha mwandishi wa habari afanye kazi yake kwa weledi.